Mjini Yerusalemu hata mtakapovikwa uwezo utokao juu. Nami tazama nawaletea ahadi ya Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Baba ishaahidi kwamba itakuwa siku zile nitamimina roho yangu juu ya wote wenye nini? Wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuwa umejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Hebu soma andiko la mwisho hapo, Matendo 1:8. Nataka watu wa Mungu mjazwe Roho Mtakatifu.
Neno la Mungu linasema Matendo 1:8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Lakini utapokea nguvu akishakuajieni juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kwanza Yerusalemu, Uyahudi, Samaria hadi mwisho wa nchi. Ni nguvu aina gani? Sio nguvu ya ubondia, sio nguvu ya kupigana, ni nguvu za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea na nguvu za kiroho, unatembea na mamlaka za kiroho, una mamlaka za kupambana hata na wachawi. Sio kubabaishwa na wachawi tena, sio kubabaishwa na warozi tena, maana nguvu ya Mungu iko ndani yako. Haleluya! Anasema lakini mtapokea nguvu akisha kwa ajili yenu Roho Mtakatifu. Huo ndio ubatizo sasa, unabatizwa katika Roho Mtakatifu. Haleluya! Na baada ya kubatizwa katika Roho Mtakatifu unapata karama. Hiyo ni siku nyingine nitakwambia karama za Roho Mtakatifu. Wewe ukazipata kabla hujabatizwa katika Roho Mtakatifu. Jina Bwana libarikiwe. Natamani ninyi nyote mbatizwe katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili ubatizwe katika Roho Mtakatifu kuna mambo kadhaa. Oh, uwe mtakatifu. Mwambie jirani yako uwe mtakatifu. Mshike mkono, mwambie wewe ni mtakatifu. Mtakatifu mtu aina gani? Mtakatifu mtu aina gani? Mzee wa zamu. Si mzee wa zamu leo bwana. Baadaye kimechangamka kweli. Sidhani kama leo kuna watu kulala usingizi. Jana makofi kwa mzee wa zamu. Haleluya. Sasa tunaposema kubatizwa katika Roho Mtakatifu, lazima wewe mhusika uwe mtakatifu. Sasa swali, mtakatifu ni mtu aina gani? Naomba mtu mmoja jibu.
Usafi wa moyo.
Usafi wa moyo. Unasafisha kwa sabuni?
Kwa toba.
Kwa toba. Asante sana. Makofi kwa huyo. Kwa toba. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Kama wewe ni msutwa, unaacha usutwa, sema tangu sasa mimi mdomo wangu sio usutwa tena. Kama wewe ni msengenyaji, unasema tangu sasa mimi sio mtu kusengenya sengenya tena. Kama wewe ni mzushi, unasema tangu leo mimi sio mzushi wa kuzua mambo tena. Au ndio kutubu. Haleluya. Na kama wewe ni ngumi mkononi, je? Utabatizwa Roho Mtakatifu?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe. Mwaka 83 kijana akaniambia, naomba niombee nibatizwe katika Roho Mtakatifu. Kijana miaka 12. Kaambia sasa mimi sijajua kama umri watu wanaweza kujazwa. Kaambia bwana kama hujakuwa. Sasa niombee baba, niombee. Sasa na mimi kabla kijana nikatu. Na hata sijawa hata na ndoto ya kuoa. Nikamwombea. Kashangaa kajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Wazazi wake kwenye ibada ya zamani wa Kristo, hata sasa wale wanamjua Yesu vizuri. Kabla ya kulala anakuwa na maombi. Mnaelewa eh? Hujui chochote kinaweza kutokea usiku bwana. Sio unageuka tu unalala kama gogo, sawa eh? Kwenye ibada yao wale wazazi Wanaomba na watoto wao. Sasa kijana anabubujika Roho Mtakatifu, anajaza Roho Mtakatifu. Unaelewa? Wakarejea sema, anasema kaka Yuli, kwa nini? Yaani Mungu anamjaza Roho Mtakatifu kijana wetu tuliyemzaa sisi, halafu sisi hatujajazwa Roho Mtakatifu. Sisi tumemtangulia kuokoka. Maana yake nini? Nikamwambia sasa wewe. Aliniambia baba yake. Siku moja alikuja nyumbani. Mimi ndio nihubiri akaokoka kweli. Akasema kaka Yuli, mimi ili ndiye na wokovu nataka nimwache mke wangu, maana mke wangu ni kikwazo. Kwa hiyo nimwache. Tena akamkaribisha. Chakula asema siwezi kula mimi, nimefunga. Maombi ya masaa 24. Maombi ya masaa 24. Nikamwambia kula mahindi, nikachoma mahindi. Na sasa kula mahindi mimi nimefunga. Nimefunga. Sawa. Sasa shida nasema nimekuja kukuambia tu najisikia kumwacha mke wangu. Kama sasa mimi sijaoa, masuala ya kuoana mimi siyajui. Ila anachojua ni kwamba waliookoka hawaachanaki. Wewe unamwachaje tena mke wako? Ah, mke wangu ana vikwazo sana. Kwa hiyo ili niendelee na wokovu bora tu nimwache. Jamani sifundishi ndoa, nakwambia tu kile kilichotokea. Umeelewa? Sasa nikamwambia wewe. Halafu umefunga na unafunga na kuomba. Nikamwambia kula mahindi wewe. Yaani wewe una ajenda kumwacha mke wako, halafu nafunga na kula chakula ushibe. Maana hiyo saumu yako wala Mungu haisikii. Haleluya. Nikamwambia, unajua kaka Jule kwa sababu hujaoa. Nikamwambia hapana, fungua ule chakula. Unajitesa bure. Sasa mtu kama huyu anaambia wewe kwa nini hajajazwa? Nikamwambia hapo hapo huwezi kujazwa Roho Mtakatifu, una ajenda kumwacha mke wako wakati matatizo ni ya kwako mwenyewe. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Jamani, mtu ana hiyo hata ajazwe. Ajazwe Roho Mtakatifu. Kumbuka ni Roho Mtakatifu. Mungu nafsi ya ngapi? Ya tatu. Ili uweze kuwa naye lazima uwe na sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kuu ni utakatifu. Sifa nyingine unaomba. Anasema, je, ikiwa ninyi mnajua kuwapa watu wetu vipawa vyenu, je? Maana anasema Yesu. Anasema ombe. Ni nani kweli mtoto akimwomba yai atampa nge? Anasema ni nani kweli mtoto akimwomba samaki atamtafutia nyoka? Ni nani kweli mtoto akimwomba mkate atampa jiwe? Yesu anauliza ila Luka nafikiri kuna 1:9 si ngapi? No. Amina pendo. Anasema ikiwa ninyi wazazi mlio waovu mnajua kuwapa vipawa vyema watoto wenu, je, Baba yenu wa mbinguni hatazidi kuwapa Roho Mtakatifu hao muombao sana? Wanayemuomba, Baba nijaze Roho Mtakatifu, Baba nibatize Roho Mtakatifu, lakini naomba maisha yako je ni matakatifu? Hata mtu akikukopa na Yesu mulipa, awe ni mtumwa madeni. Kikutana na mabeka na kudai, mnakata na njia nyingine. Ujazwe. Sasa hivi unaenda kama maduka mengine, maana ile duka anakudai, ile duka anakudai, ile duka anakudai. Kwa hiyo unabadilisha maduka. Ujazo Roho Mtakatifu kweli? Wewe sio mtakatifu. Haleluya. Unatakiwa uwe mtakatifu. Maana Petro akasema, akamwambia, wakasema hawa watu mbona wanena kwa lugha za ajabu ajabu? Bila shaka watu wamelewa, wamekula mvinyo mpya, mvinyo ya kisasa, pombe ya kisasa. Petro akamwambia hapana, ni saa 3 asubuhi. Watu hawalewaji asubuhi saa 3 majira haya, ila tu imetimia ahadi ya Baba kama ilivyosema, itakuwa siku za mwisho nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Kwa hiyo Bwana ametimiza ahadi yake. Leo hii siku ya Pentekoste, ninyi mlimuua Yesu, mkamsulubisha, mkafikiri mmemweza, lakini Bwana amemfufua na Yesu amemtuma Roho Mtakatifu. Ndio maana si watu wake hapa tunashanga rangi, tunabubujika Kumua tushaamua kweli. Huyo Yesu wetu tushaamua ni kweli. Tulimsulubisha ni kweli. Sasa tufanyeje? Tukasema tubuni mkabatizwe. Tubuni dhambi zenu mkabatizwe mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa hiki, mtampokea Roho Mtakatifu, maana ahadi hii ni kwa ajili yenu, kwa ajili ya watu wote wataoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie, tena watu wa nyakati zote. Tubuni kwanza. Toba, haleluya! Toba! Jamani, aliyesema toba hiyo mpigeni makofi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mapungufu kwa watakatifu, waitwa wateule, waitwa walokole, ni toba. Toba. Nilifundisha hapa hatua tatu za wokovu, kwamba tunapompokea Yesu Kristo tunahesabiwa haki, justification. Lakini baada ya kuhesabiwa haki tunaendelea kuishi maisha ya utakaso, sanctification. Amina. Lakini pia tunaishi maisha ya mabadiliko, transformation. Hallelujah. Jina Bwana libarikiwe. Sasa tunatarajia mtu aliyeokoka kwamba asiishi kama zamani. Amen. Hallelujah. Kama ni kijana zamani alikuwa kijana huyo zamani alikuwa kule si ana nani? Ana girlfriend si? Wewe usina mchumba, tusikie una mchumba wako tu basi. Unaelewa eh? Nasikia? Na hapa pia wadada anakuwa na si nini tena? Boyfriend pia, eti? A boyfriend watano. Wewe na boyfriend mmoja, mchumba. Sawa. Wanandoa, mke wako mmoja, mume wako mmoja. Hiyo ndizo kanuni za kuishi maisha gani? Matakatifu. Halafu mganga wako Yesu. Mlinzi wako Yesu. Haleluya. Sio Yesu na mganga wa kienyeji. Huwezi kupokea kipawa. Huwezi kumpokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu ishi maisha. Ishi maisha ya kuchunguza maisha yako. Kabla hujaenda kulala, mtu mmoja alikuwa Charles Wesley, mwimbaji wa nyimbo za tenzi na ndugu yake John Wesley, wakaimba nyimbo zile nyimbo za tenzi zile. Kuna nyimbo zingine kasema kwamba so nasema sahau. Aha, mpigeni makofi jamani. Asante sana. Aha, asante sana. Haleluya. Mpigeni makofi binti yangu. Peleleza ndani yangu. Sasa yani hawa watu yani hajalala, anapeleleza ndani ya moyo wake. Yawezekana toka asubuhi amekwazana na mke wake, amekwazana na mume wake, amewakwaza wapendwa. Sasa mpa nafasi Mungu, peleleza moyo wangu nijue nilivyo dhaifu. Akigundua atasema Mungu nisamehe. Mungu nisamehe. Hiyo sasa ndio kuishi maisha ya utakaso, sanctification. Haleluya. Kuishi maisha nini? Ya utakaso. Umegombana na jirani, kumwambia kwa jirani yangu nimekukosea, naomba nisamehe. Kama kwamba msamaha ubaki Isaka, unabadilika jina. Kumwomba msamaha mke wako, utavaa sketi. Watu wengine wanajua kwamba msamaha wake zao. Mgararizi gararizi tu, muda wote mgararizi. Acha ugararizi kwa Yesu. Haleluya. Tunataka toba, kuishi maisha ya utakatifu. Hiyo ndio itatupelekea sisi tujazwe Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hatuwezi kubatizwa Bila kuishi maisha matakatifu. Lakini kwa nini ubatizo wa Roho Mtakatifu ni muhimu katika maisha ya mwamini? Kwa sababu ndiyo chanzo cha nguvu ya Mkristo kwa ajili ya maisha ya kiroho. Lakini pia kwa sababu unapobatizwa katika Roho Mtakatifu unapokea nguvu. Tushasoma Matendo ya Mitume 1:8. Unapokea nguvu za kimungu. Haleluya. Wewe sio kutishwa na wachawi tena, sio kutishwa na wawanga tena, maana ziko nguvu za Mungu ndani yako. Haleluya. Jina Bwana ibarikiwe. Wachawi naona nawapelekea habari njema za Yesu, ambaye jamani, Yesu anawapenda, Yesu anaokoa, Yesu anakuabadilisha maisha yenu. Mpaka unashangaa, naenda kuhubiri kwa wachawi. Sasa Yesu anawapenda wachawi. Sasa wabadilike. Unapenda wachawi waende motoni? Nani anapenda wachawi waende motoni? Nani angependa wachawi waende mbinguni? Wahubiri sasa. Amina. Utahubiri ukiwa huna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.